Kwenda kuanza programu yetu hii ya leo kwa fungu kutoka kwa mzee wa kanisa la Kitungwa, kijana Obadia Ndaro, na baada ya fungu hilo wote tutasimama na wimbo namba 158, Umwendo Gani Nyumbani.
Fungu kuu latoka katika kitabu cha Zaburi 30 mstari wa 5, nayo imeandikwa, maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Mungu awabariki.
Baba yetu na Mwokozi wetu, wewe ambaye kwa pumzi yako tunakwenda, tunaishi, tunalitukuza jina lako na kuliinua juu kuliko vimo vya mawingu. Jina lako litukuzwe kwa sababu wewe peke yako unastahili sifa na heshima na utukufu, wala hapana Mungu mwingine isipokuwa wewe. Tumekuja mkutano huu wote, Baba wa mbinguni. Safari hii tumekuja na mioyo ya huzuni, tumekuja na machozi kwa sababu ya kupotelewa mwenzetu. Tunakusihi kwa neno lako, Kwa ahadi zako takatifu na kwa mguso wa Roho wako Mtakatifu, tupatie faraja katika mioyo yetu yenye uchungu.
Amen.
Fariji mama, fariji familia, fariji ndugu, jamaa, marafiki, fariji washiriki, fariji hata wanafunzi wa Kitungwa ambao hawakutarajia kabisa kumpoteza rafiki yao. Saa hii sema nasi kwa neno la faraja tunapomsindikiza mwenzetu, tukumbushe kuishi maisha matakatifu hata saa yetu itakapofika, tuisikie parapanda yako unapokuja mara ya pili.
Amen.
Sema na kila mmoja katika kutano hili kupitia neno lako, kupitia nyimbo hizi, hata kupitia jeneza hili la mtoto aliyelala. Tuandae kwa ufalme wako katika jina la Yesu. Amen.
Nichukue fursa hii ya pekee sana kuwakaribisha wote katika kanisa letu la Adventista wa Sabato Magomeni, kanisa ambalo mchungaji wake ni Mchungaji Masunya. Leo kwa bahati mbaya amekuwa na majukumu mengine, na hivyo basi ametuasihi mimi mzee wa kanisa Mr. Manento kuweza kuongoza na kusimamia ibada hii ya faraja. Kwa hiyo karibuni sana wote katika kanisa letu la Magomeni. Nichukue fursa hii kuweza kuwatambulisha wale ambao watahudumu katika ibada hii ya faraja siku hii ya leo. Nikianza na mzee wa kanisa wa Kitungwa, Bwana Ndaro, nashukuru sana kwa kusomea fungu, lakini ambaye ametupatia ombi si mwingine ndiye mwalimu wetu mkuu wa shule ya Kitungwa, Mwalimu Kazagata. Kwa wale ambao mnamsikia mkiwa hamjawahi kumuona, huyu ndio Mwalimu Kazagata. Lakini pia nichukue nafasi ya pekee sana kukaribisha familia ya marehemu, mama, ndugu na jamaa wote tunawatambua, karibuni sana na poleni sana. Lakini marafiki ambao wamefikia hapa, karibuni sana Magomeni. Nitambue huduma ambayo imekuwa ikitolewa na kanisa la Malobo. Wamefanya kazi nzuri sana toka msiba huu ulipofika familia kule Malobo, na wakafanya kazi nzuri sana ya kutoa ibada na kulisha watu neno la faraja katika msiba ule. Mungu awabariki, na kama mpo karibuni sana katika kanisa la Magomeni. Washiriki wa kanisa la Adventista Sabato Magomeni, tunatambua uwepo wenu, na wale wote wako kwenye vyombo, Shemasi ambaye alikuwa akishirikiana na praise team kwa ajili ya nyimbo, shemasi wetu mkuu Bwana Nikanori, tunashukuru sana. Lakini waombolezaji wote tunatambua uwepo wenu, karibuni sana. Nichukue fursa hii ya pekee sasa kumkaribisha Mwalimu Kazagata aweze kututambulishia wageni waliotoka Kitungwa, kitambua kabisa kwamba marehemu Joyce alikuwa ni mwanafunzi wa shule ya sekondari pale Kitungwa. Mwalimu Kazagata, karibu sana.
Wanafunzi, wafanyakazi wote walitamani kuja katika siku hii ya uchungu kwa ajili ya mtoto wao, lakini kuna watoto wengine 700 wako shule. Lakini wanafunzi wa kidato cha tatu ambao walisoma na marehemu walikuja, wako tayari wote pamoja, wakasema tutalipia usafiri sisi kwa ajili ya kwenda kumzika rafiki yetu, lakini haikuwezekana kupata kibali. Siku ya jana ofisi za serikali zimefungwa na leo, kwa hiyo ilibidi tuchukue wachache tu. Niombe wanafunzi wasimame. Mnasemaje jamani? Baada ya kupata taarifa hii siku ya Sabato, wanafunzi walilia sana kwa ajili ya rafiki yao, mtu ambaye hakuwa na ugomvi na mtu wala na shida na mtu. Lakini pia tumekuja na wafanyakazi wa Kitungwa, mnaweza mkaketi, wale ambao wamekuwa walezi wakimlea tangu form 1 akiwa naumwa, tukaomba naye akiwa form 2 apate division 1, na kwa maombi na ugonjwa Akaipata division 1. Wafanyakazi wote simameni. Hapa kuna mwalimu wa darasa, kuna walimu walezi, na pasta wetu wa shule. Tumekuja tu kwa uchache, lakini wote wanafuatilia hatua za tukio hili la kusikitisha. Mnaweza kukaa. Asante.
Sasa niwapeleke tu katika utaratibu utakavyokuwa. Baada ya mimi kushuka hapa, atakayepanda hapa atakuwa ni ndugu Mwaitete kwa ajili ya kuratibu zoezi la salamu za rambirambi. Na baada tu ya salamu za rambirambi tutapata wimbo kutoka kwenye kikundi cha Royal Brothers kutoka kule Kitungwa, na baada ya wimbo huo tutapata historia ya marehemu kutoka kwa Donata Mujibu, na baada ya historia ya marehemu tutapata wimbo kutoka kwa kikundi cha The Voice, na baada ya wimbo wa kikundi cha The Voice, sauti ambayo tutaisikia ni ya mchungaji Kikiwa ambaye ndiye atatupatia neno la faraja mchana huu wa leo. Na baada ya hapo tutakuwa na ombi, lakini tutakuwa na neno la shukrani pamoja na matangazo. Tutaona mwili, na baada ya hapo tutaelekea makaburini kule Kinondoni. Mungu awabariki sana. Narudia tena poleni, na familia Mungu azidi kuwatia nguvu, wanafunzi Mungu azidi kuwatia nguvu. Basi nimkaribishe Mwaitete afike hapa kwa ajili ya kuratibu zoezi la salamu za rambirambi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa vikundi ambavyo tunavyo, tuombe tu kwa muda mfupi utawasilisha kwa maneno machache na kile ambacho itakuwa ni sehemu ya salamu za rambirambi kwa ajili ya familia ambayo wamepatwa na msiba huu. Tutaanza na uongozi wa shule ya Waadventista wa Sabato Kitungwa Sekondari, ambako ndiko alipokuwa akisoma, ambao zitawasilishwa kwetu na mkuu wa shule. Na mara tu baada ya mkuu wa shule nitawalika au nitaalika uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Marobo. Yule ambaye amekuwa mwakilishi wa kanisa atafuata mara tu baada ya mkuu wa shule.
Watu wa Mungu hamjambo. Shule ya sekondari ya Kitungwa ilipokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za kifo cha mwanafunzi wetu. Binafsi nilipata taarifa hizi saa 10 ya usiku, na kwa kweli sikuweza kuendelea na usingizi, ila nilibaki kumlilia mwanafunzi ambaye siku chache zilizopita nilikwenda kumsalimia Muhimbili. Wafanyakazi wote na wanafunzi walipokea kwa masikitiko na mshituko mkubwa. Tena wanafunzi wengi walikuwa katika mfungo wa kumwombea mgonjwa, na hivyo waliumia sana waliposikia taarifa hizi. Lakini tunajua familia yake wameumia pamoja nasi, tunawapa pole sana. Pamoja na rambirambi hizi tumekuja na chakula. Tumekiacha hapo nyumbani, lakini mwishoni pia tutakabidhi kiasi cha fedha kwa niaba ya shule na kwa niaba ya wazazi ambao wanasomesha Kitungwa. Wazazi bado wanaendelea pia kuchanga, na kadri zinavyokuja tutaziwakilisha, kuziwasilisha. Mungu awe pamoja nanyi, Bwana awapatie faraja hata tutakapoonana na Joyce tena. Asubuhi njema. Asante.
Asante mkuu wa shule, uongozi wa kanisa la Marobo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi awali ya yote, kanisa la Waadventista wa Sabato Marobo Tunapenda kuwapa pole familia, ndugu na jamaa, lakini pia kama kanisa tulisikitika sana baada ya kupata taarifa za msiba. Kwa ajili ya hilo, kanisa la Waadventista wa Sabato Marobo tumeendelea kuwa na familia tangu mwanzo wa taarifa hizi hadi masaa haya. Lakini pia kama kanisa tunaendelea na utaratibu wa kikanisa kwa vile tukio limekuwa ni la ghafla, na hivyo bado tunaendelea kutoa ushirikiano na hatimaye tutakwenda kama kanisa tukiwa na rambirambi yetu pale nyumbani na tutaikabidhi familia kwa ujumla. Lakini Mungu ni mwema, tunaamini kwamba tangu mwanzo hata mwisho tumekuwa pamoja na familia na tutaendelea kuwa pamoja nao. Mungu wetu abarikiwe sana. Asante.
Ni mwalike Mama Tuli akiwa ni mwakilishi wa majirani wa Goba pamoja na Marobo, tafadhali karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya majirani wa kule Marobo pamoja na muungano yote kwa ujumla na Kulangwa, napenda kutoa pole kwa familia na pia kwa wanafunzi wenzake wa marehemu. Lakini salamu zetu za pole kwa familia ni kwamba kama ulivyo utaratibu majirani, mara tutakapomaliza maziko tutafika pale nyumbani. Lakini kwa ajili ya kuondokewa na mpendwa wetu, napenda niwape neno la faraja kama familia. Msimwache Mungu, na kwa hili endeleeni kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata sisi ni wazazi, tusiache kuombea watoto wetu. Asante.
Ninakushukuru Mama Tuli, lakini niwashukuru pia watu wote ambao tumefika kanisani siku ya leo, na niwashukuru wote ambao tumekuwa tukionyesha mkono wa kusaidia tangu mwanzo tukipokea taarifa hizi mpaka sasa. Niendelee kuomba tuendelee pamoja na familia mpaka pale ambapo ratiba zote zitakamilika. Bwana na atubariki sote.
Wakati Royal Brothers wanakuja hapa kwa ajili ya wimbo, taomba Donata Bujiku ajiandae baada tu ya wimbo huo kwa ajili ya kutoa historia ya marehemu. Lakini pia niseme kwa niaba ya mchungaji wa mtaa wa Magomeni Pastor Masunya na kanisa la Magomeni ambapo Mama Obedi ni mshiriki wetu, napenda kuwapatia wana familia pole sana kwa msiba huu. Mama wa binti tulionana jana pale nyumbani. Msiba au habari za misiba hazizoeleki. Hakuna mtu anaweza kudanganya kwamba nimezoea msiba, hauzoeleki. Kila msiba unakuja kivyake na maumivu yako pale pale. Lakini niwatie moyo kwa fungu la Ufunuo 21 fungu la 4 na la 5, nikisema kwa kifupi tu kwamba siku moja machozi yote yatafutwa, hapatakuwa na kulia tena, hapatakuwa na maumivu tena. Tumwombe Mungu kwamba siku ile ya mwisho parapanda yake itakapopigwa, basi sisi tuwe kati ya wale watakaomlaki Bwana mawinguni, na kama ni mapenzi yake tuonane na Joyce. Poleni sana. Kanisa la Magomeni lina utaratibu wake wa kutoa rambirambi. Kwa hiyo Mama Obedi pamoja na mama marehemu, taratibu hizo zitafuatwa baada ya mazishi, na mtafikiwa nyumbani na kuweza kupewa rambirambi kama ulivyo utaratibu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni.
Naitwa Kinda John Mark, dada wa Joyce Mark. Wasifu wa marehemu Joyce Mark. Marehemu Joyce Mark alizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2008 wilayani Bariadi mkoani Simiyu. Elimu. Marehemu Joyce Mark alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Dr. Omar Ali Juma iliyopo wilayani Kinondoni kuanzia mwaka 2015 na kuhitimu mwaka 2021. Baada ya hapo aliendelea na masomo ya sekondari katika mwaka 2022 alipoanza kidato cha kwanza hadi kidato cha tatu tarehe 21 mwezi wa 4 2024. Maisha ya kiroho. Marehemu Joyce Mark alikuwa ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kitungwa Adventist Secondary School alipobatizwa mnamo mwaka 2023.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Donata Bujiku, ni dada wa Joyce Mark. Ugonjwa na umauti. Marehemu Joyce Mark alianza kuumwa mwaka 2023 mwezi wa kwanza baada ya kufanyiwa operation. Hali ya marehemu ilianza kubadilika kuanzia hapo, na mwezi wa pili aliendelea kuumwa, ilibidi atolewe shuleni kwa ajili ya kuendelea na matibabu Hospitali ya Taifa Muhimbili, ambapo hali yake ilizidi kubadilika na kuwa mbaya. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 4 alilazwa Hospitali ya Taifa Muhimbili, ambapo aliendelea kupata matibabu mpaka umauti ulipomkuta. Marehemu alikuwa na ugonjwa wa sickle cell.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rose John Mark, ni dada wa Joyce, lakini pia nilikuwa kama mama yake wakati mama akiwa yupo. Shukrani. Familia ya Mzee Mark inapenda kutoa shukrani zao za dhati kwa watu binafsi na taasisi kama ifuatavyo. 1. Uongozi wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Marobo, Magomeni na makanisa mengine kwa kuendelea kutoa faraja katika kipindi hiki kigumu. 2. Hospitali ya Muhimbili, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Morogoro, Kitengule Hospital, kwa wauguzi na madaktari na watu wote wa sekta ya afya waliohusika katika kumhudumia hadi umauti wake. 3. Familia inashukuru uongozi wa shule ya sekondari Kitungwa, mchungaji, mwalimu mkuu, walimu wote, matron na wafanyakazi wote pamoja na wanafunzi wote kwa ushirikiano waliouonyesha wa hali na mali pamoja na maombi na kuonyesha upendo mkubwa sana katika kipindi chote cha ugonjwa wake hadi umauti wake. 4. Familia inawashukuru majirani kwa kuonyesha ushirikiano na mshikamano katika kuendelea kufanikisha mazishi ya mpendwa wetu. 5. Familia pia inaushukuru uongozi wa mtaa wa Roma na Marobo yote alipokuwa anaishi mama wa marehemu na viongozi wote kwa ujumla. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na lihimidiwe daima. Bwana Yesu asifiwe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Hatuelewi kwa nini shida, oh shida zatupata.
Hasa
Tuona
wengine wetu
wakistawi bila shida. Siku moja tu tutafunuliwa. Siku moja tu tutaelewa. Furahi ndugu, mtazame Yesu. Siku moja tu tutaelewa. Maji mengi
Yesu asifiwe. Ninapenda kutoa pole niaba ya kanisa mahali ambako Joyce amekuwa mshirika hapo hadi mauti inapomkuta. Tunatoa pole sana kwa mama na ndugu na jamaa kwa msiba huu mzito. Tunatoa pia pole kwa kanisa la Magomeni, kanisa la Marobo, na kuwashukuruni sana kwa huduma na ushirikiano mkubwa ambao mmeutoa toka msiba huu ulipotufika. Kwamba amepata dharura ya kikazi kwa sababu ya vikao vingine, lakini alihakikisha mzee wa kanisa la Magomeni, mzee Manento, yupo pamoja na washiriki. Mungu awabariki sana. Vijana kutoka kule Kitungwa na watumishi, mlichokifanya ndiyo dini. Dini ni kulia na wanaolia na kufurahi na wanaofurahi. Nipende kuwashukuru waimbaji wa Royal Brothers kwa wimbo wa pekee wenye faraja, pamoja na waimbaji wa The Voice kwa nyimbo zenye faraja. Kulingana na ratiba yetu ilivyo, muda wetu umekwenda sana na hali ya hewa kama tunavyoiona, tunaendelea kumwomba Mungu ili huduma yetu iweze kwenda vizuri, na naamini tunapomaliza hapa Bwana atakuwa tayari ametupatia nafasi ya kuweza kuelekea makaburini kumhifadhi mtoto wetu, mwanafunzi wetu Joyce. Kabla ya kusoma neno la Mungu, napenda tu niwaambie kwamba leo tunasherehekea maisha ya Joyce. Tunasherehekea maisha ya Joyce. Mwanadamu ana sherehe tatu, mbili ni za lazima. Hii moja kuna ambao huwa wamejaliwa, huwa wanaweza kaamua wasiipitie. Sherehe ya kwanza ni kuzaliwa. Sherehe ya mwisho ni kifo. Hii ya katikati kuna ambao waliamua kuwa mapadri na hawajaoa, wengine waliamua kuwa masista hawajaolewa, hivyo wanaweza kuimisi hii. Na naomba tu niseme hivi, kama kuna jambo ambalo tunapaswa kulipokea kwa majonzi na tafakari ni misiba. Joyce huyu ambaye tumeelezewa hapa katika historia yake, mimi ninamfahamu, amekuwa mwana maombi. Sio mwana maombi wa kutamani watu wamwombee. Amekuwa mtu ambaye naye anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Joyce huyu ambaye Bwana ameruhusu aweze kulala ni kati ya wanafunzi ambao hawana roho ya kukata tamaa. Mwalimu wake wa darasa wakati wakiwa form 2 yuko hapa, anaweza akashuhudia ya kwamba pamoja na mwaka jana magonjwa yote, bado aliendelea kupambana darasani. Tumempoteza mpambanaji, tumempoteza mwana maombi, tumempoteza binti asiyekata tamaa. Haijalishi anapitia uzoefu gani. Wapo watu wengi ambao kama wangalipitia uzoefu wa Joyce Wangalimwacha Bwana. Joyce hakumwacha Bwana. Haleluya. Wapo watu wengi ambao kama wangepitia uzoefu wa Joyce wangaliamua kuacha shule. Joyce ya kuacha shule. Haleluya. Wapo watu wengi ambao kama wangelipitia uzoefu wa Joyce wangalikata tamaa. Napendekeza tamani. Tamani. Kama kuna jambo ambalo tutalifanya la msingi kumwenzi Joyce ni kuamua kuyaishi mema ya Joyce, ni kuamua kuishi imani ya Joyce, ni kuamua kuishi ujasiri wa Joyce. Mama Joyce pole, lakini Joyce amelala. Yohana Mbatizaji hakuelewa ni kwa nini yuko gerezani, Yesu anazunguka akihubiri Injili. Kama wanadamu kuna wakati tunaweza tusielewe. Wapo baadhi ya wanafunzi walikuja kuniuliza, mchungaji, mbona tumeomba sana? Mbona tumeomba sana? Hivi ina maana huyu Mungu yeye hawezi kujibu maombi yetu? Na form 3 walikuwa wamefunga kwa ajili ya mwenzao. Kama walivyosema mkuu wa shule, walitamani wote waje, wanafunzi zaidi ya 170 na kitu waje hapa. Pastor, inakuwaje Mungu ameshindwa kusikia? Hapana, Mungu hutenda lililo jema zaidi kuliko vile sisi tunavyofikiri. Kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia kipindi nimepoteza mdogo wangu marehemu mchungaji Nikanori Kikiwa, akanipigia simu akaniambia, Pastor Kikiwa, Mungu amejibu maombi yangu. Sikumuelewa. Mdogo wangu amekufa, ananipigia simu anasema Mungu amejibu maombi yangu. Baadaye nikagundua baada ya kukutana naye aliponitembelea nikiwa kule Mbeya, akaniambia, mchungaji, huwa tukiomba tunasema mapenzi yako yatimie. Haleluya. Na mapenzi ya Bwana ndiyo sahihi kuliko mapenzi yetu. Mama Joyce, kubali. Dada zake na kaka zake Joyce, kubalini. Haya ndiyo mapenzi ya Bwana. Sikoseli sio kitu. Mungu hashindi na sikoseli. Wako watu wanaishi na sikoseli mpaka wanazeeka, tunawafahamu, wakiwa na afya njema. Tatizo sio sikoseli. Mungu hashindwi. Wakati ulikuwa umefika wa Joyce kufanyaje? Kulala. Daudi anasema haya ni matukio ya usiku, asubuhi inakuja ambayo tutafurahi, asubuhi inakuja ambayo tutashangilia. Daudi alikuwa makini sana. Uzoefu ulimfundisha kuwa maisha na kifo vinakaribiana sana. Maisha na kifo vinakaribiana sana, ni sawasawa na usiku na mchana. Maisha na kifo. Daudi kwa uzoefu huo anatueleza wazi ya kwamba usiku vilio vitakuwepo, lakini mchana, asubuhi tutafurahi. Kiangalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 30 na fungu la 3, anathibitisha ya kuwa iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Hatua ipo moja. Na ndio maana ikiwa kuna jambo la kufanya ni kuyaishi maisha ya Joyce, maisha ya maombi ya Joyce, maisha ya ujasiri ya Joyce, maisha ya kupambana na malengo ya Joyce. Maandiko yamesema fanyeni biashara hata nitakapokuja. Manake pambana, pambana, Bwana akuruhusu ulale ukiwa katikati ya mapambano. Usikate tamaa, kwa sababu liko tumaini asubuhi. Daudi alijua kuwa ugonjwa, Daudi alijua kuwa huzuni ni ukumbusho ya kwamba sisi hatudumu. Ukumbusho. Lakini kilio hatupaswi kukizuia, kitakuja, lakini kitapita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitapita. Daudi anataka tuwe na mtazamo sahihi juu ya kifo, ya kwamba kifo ni hatua fulani ambayo ukishaipita hiyo, ikiwa umelala katika Kristo, ukiyafanya mapenzi ya Bwana, asubuhi utafufuliwa. Daudi akielezea katika Zaburi 103 fungu la 9 anasema yeye hataleta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Anasema ya kuwa Mungu anatupenda, Mungu, na katikati ya maumivu yetu, katikati ya mateso yetu, hata katikati ya misiba yetu, yeye ataendelea kuwa Mungu na ataingilia kati ili kututangazia matumaini. Na ndilo tunaoliomba sasa, Bwana atutangazie matumaini ya kukutana na binti yetu Joyce. Kifo ni matokeo ya dhambi, wala sio mpango wa Mungu. Warumi sura ya 5 inadhihirisha ya kuwa kifo ni matokeo ya dhambi. Haimaanishi waliokufa ndio wa dhambi sana. Kwa taarifa yako, Bwana huwapumzisha waliojiandaa, walio tayari. Tumia akili ya kawaida tu. Jaribu kuchunguza ndoa za rafiki zako na majirani zako zenye migogoro. Kuna mtu anakufa? Nauliza, si mnaenda kwenye misiba, kuna mtu anakufa? Wanaopendana sana, unashangaa Mungu anasema, huyu ameshakaa sawa na mume wake, ngoja afanyaje? Alale, ili apate fursa ya kuja kuwa katika watu watakaofufuliwa, ufufuo wa kwanza, ufufuo wa washindi. Mungu aliona Joyce kamaliza, akamruhusu alale. Wakati wa asubuhi, asubuhi ina utukufu wake. Daudi anaposema asubuhi, anataka utambue ya kuwa asubuhi ni wakati ambapo siku mpya huanza, mpango mipya huanza asubuhi. Anaeleza juu ya asubuhi ambayo kutakuwa hakuna magonjwa, kutakuwa hakuna vifo, kutakuwa hakuna maumivu, kutakuwa hakuna fitina, kutakuwa hakuna kila aina ya kero. Asubuhi ni furaha. Asubuhi inaletwa kwa kufungwa kwa usiku na kufunguliwa kwa siku nyingine kupitia jua zuri. Asubuhi inasajili na kukaribisha watu, inasajili na kukaribisha wanyama kufurahia mwanga wa jua. Katika muda huu, wakati huzuni imejaa mioyoni mwetu kwa kumpoteza binti yetu Joyce, machozi yamejaa machoni petu, giza limefunika, lakini ipo asubuhi.
Tunahisi kama tumeachwa bila faraja. Tunahisi kama vile jaribu limekuwa kubwa sana. Tunaweza wakati mwingine hata tukawageukia viongozi waliotufundisha kwamba ukiomba lolote kwa jina la Yesu, Yesu atatenda. Hii ni lazima ikubalike kuwa usiku wa machozi unauma sana, na hakuna kiongozi yeyote wa kiroho anayeweza kufariji, hayupo. Tunaweza kuongea maneno ya faraja, tunamwacha Roho Mtakatifu amfariji mama, ndugu na jamaa. Ndiye pekee anayeweza kujua kuumia kwa wafiwa. Asubuhi, Mama Joyce, asubuhi inakuja, wakati ambako utakutana na Joyce, binti yako mpendwa, binti aliyempenda Mungu sana, binti aliyependa maadili ya kiroho, binti aliyesimama imara katikati ya changamoto, binti aliyeamini ya kwamba Bwana anaweza. Tutakutana naye asubuhi, wakati wa asubuhi. Tunafikiri katika wakati wa asubuhi, huu ni wakati wa ufufuo, kupita kwa usiku wa dhambi. Asubuhi ni kupita kwa usiku wa huzuni, kupita kwa usiku wa kifo. Asubuhi, asubuhi. Ufunuo sura ya 21 fungu la 4 anasema, naye atafuta kila chozi katika macho, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Ninaitamani asubuhi, ninapendekeza tamani asubuhi. Na tamaa ya asubuhi inatutaka kutekeleza mambo kadha wa kadha. Niwatie moyo, ikiwa ni Muislamu, tunapokuwa katika majonzi hivi, kumbuka maelekezo ya dini. Mkristo, kumbuka maelekezo yako ya dini. Hauwezi ukapata fursa ya kuzipata baraka saba za asubuhi ikiwa hautazingatia neno la Bwana. Ninafahamu kila mmoja amefunuliwa katika hatua fulani, na nafahamu ya kwamba Roho wa Mungu anaendelea kutufunulia kweli yake kutoka hatua moja kwenda nyingine, kutoka utukufu hata utukufu. Simama imara na yale ambayo Bwana amekufunulia yazingatie. Asubuhi kuna baraka zake saba. Baraka ya kwanza, asubuhi inaleta uhuru wa milele kwa watakatifu. Asubuhi inaleta uhuru kutoka kwa maadui wetu. Asubuhi. Warumi 8 anathibitisha ya kuwa asubuhi ile njema hakuna adui atakayetutisha, hakuna chochote kitakachotutisha asubuhi. Asubuhi ni ya baraka. Baraka ya pili inayopatikana asubuhi, natamani utamani asubuhi kwa kuishi maisha matakatifu, kwa kuacha dhambi. Asubuhi inaleta furaha isiyoelezeka kwa waliookolewa. Anasema Bwana aliporejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto, ndipo vinywa vyetu vilivyojaa vicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katikati ya mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Zaburi 126 fungu la 2. Asubuhi Asubuhi itakukutanisha wewe, mimi na wapendwa wetu. Asubuhi njema. Asubuhi itatupa sisi furaha, amini fursa ya kuonana uso kwa uso na Baba wa mbinguni asubuhi. Natamani tutamani asubuhi. Asubuhi itatukutanisha na Adamu na Eva asubuhi. Asubuhi tutauona mti wa uzima tena na kula matunda yake asubuhi. Asubuhi tutaona utukufu wa Bwana, utukufu wa mbingu na nchi mpya, ahadi tuliyopewa asubuhi. Tunapokwenda kumhifadhi binti yetu Joyce, ambaye yeye amemaliza safari yake, mapambano yake ameyamaliza, kama Paulo amevipiga vita vilivyo vizuri vya imani. Nilipata fursa na mkuu wa shule na baadhi ya watumishi hapa wiki iliyopita. Unajua yeye alikuwa ni mjasiri huenda kuliko hata sisi tunayemtembelea. Kwa nini? Mungu alishamwandaa. Haleluya. Asubuhi ile Joyce atakuwepo. Wewe je? Mungu atusaidie. Siku ya leo ninapohitimisha hotuba hii, ninapendekeza kwako, ikiwa kuna jambo lolote ambalo lingeweza kuzuia uwepo wako ile siku parapanda itakapolia, ile siku wafu watakapofufuliwa, usifufuliwe pamoja na wale watakatifu watakaopewa fursa ya kufufuliwa katika ufufuo wa kwanza. Ikiwa kuna jambo ambalo ukijichunguza unaona kuwa hili litanizuia, tutumie muda huu kufanya matengenezo. Na ikiwa ni nia yako, simama tunapokwenda kuomba, tunapohitimisha hotuba hii. Joyce kamaliza, mimi nitamalizaje? Wewe utamalizaje? Tunawezaje kumaliza ikiwa tumeshindwa kunyenyekeza chini ya miguu ya Bwana? Tunakataa matengenezo, tunakataa dhambi isikome katika maisha yetu, tunaendelea kuishangilia dhambi, tunaendelea kufurahia maisha ya dhambi. Bwana atusaidie, kwa sababu kama dhambi haitakoma, Joyce hatutakutana naye. Joyce atakutana na wale ambao watakuwa ni washindi wa dhambi. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakuja mbele zako katika jina lako Yesu Kristo, tunakuja tukiwa katika majonzi mazito. Kama wanadamu hatuwezi, tunahitaji faraja yako. Mfariji Mama Joyce, fariji dada, kaka, wadogo wa Joyce, waguse kwa mguso wa faraja kutoka kwako, ili katika majonzi haya wasije wakakutenda dhambi. Badala yake wakubaliane ya kwamba Kristo ulikuwepo pale Muhimbili na umeruhusu Joyce alale. Fariji mkuu wa shule, fariji watumishi, fariji wanafunzi, fariji kanisa, fariji majirani. Katika kipindi hiki tupatie tafakari ya dhati ya kuchunguza maisha yetu, ikiwa kuna dhambi yoyote ambayo tumeilea na kuifanya kuwa sehemu ya maisha, ikome katika jina lako Yesu Kristo, ili tujiandae kwa ajili ya siku yetu ikifika ya kulala mavumbini. Na ikitokea kuwa Kristo uje kabla hatujalala mavumbini, Baba, ninakusihi, ruhusu tuwe sehemu ya watu ambao watakulaki siku ile utakapokuja, parapanda itakapolia, wakati Joyce atakapofufuka, tumuone na kwa pamoja tuende naye mbinguni. Mengine ni magumu sana. Inawezekana kuna mama anapitia uzoefu mgumu sana, ametendwa na mume wake, naye amejipanga kumtenda. Mpatie nguvu ya kushinda dhambi bila kutumia njia za dhambi. Inawezekana kuna baba ametendwa na yeye anajipanga kutenda. Baba, mpatie uwezo wa kushinda dhambi kwa njia zako. Kuna wengine wameachwa, wametelekezwa, kuna wengine wamesingiziwa, kuna wengine wamezushiwa. Baba, kila kinachomsumbua mtu fulani hapa, Yesu tupatie ushindi kupitia njia zako, wala sio njia za yule mwovu, kwa sababu zitatupoteza sisi na wale tunaopambana nao. Tunapoelekea sasa kule Kinondoni makaburini, tunakusihi Kristo, tutengenezee hali ya hewa nzuri, ili tukifika Baba tupate mazingira sahihi ya kumhifadhi ndugu yetu na hatimaye kusubiri siku ya ufufuo utakapokuja, kwa sababu tunaamini ya kuwa utamfufua. Hivyo tuombavyo tukiamini katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Amen.
Basi wakati huo akiwa anatupatia neno la shukrani pamoja na matangazo, niombe mashemasi wasogee ili waanze kuandaa mwili kwa ajili ya kuangalia mwili. Na wakati zoezi la kuangalia mwili litakapoanza baada ya Obedi kumaliza, niwakumbushe tu kwamba tuna sanduku hapa mbele kwa wale ambao hawakufanikiwa kutoa rambirambi zao kule nyumbani, basi tumia nafasi hii kuweka sadaka yako ya rambirambi kwenye box lililoko hapo mbele wakati utakapofika. Obedi, karibu.
Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Napenda kusema tu maneno machache ya shukrani kwa niaba ya familia. Ya kwanza kabisa ningependa kulishukuru kanisa la Magomeni. Ni wiki iliyopita tu, Jumapili iliyopita tulikuwepo tena hapa kwa ajili ya kumzika dada yetu. Walituonyesha moyo wa shukrani, walituonyesha moyo wa kutupenda na kutujali, na leo tena wametupokea kwa ajili ya ibada hii ya kumwaga mdogo wetu Joyce. Lakini vile vile ningependa kuwashukuru madaktari wote wa Muhimbili ambao walipigana kwa kadri ya uwezo wao kuyanusuru maisha ya Joy, na marafiki zetu wengi ambao ni madaktari Muhimbili, Dr. Rich na kina Dr. Mbonea, rafiki yetu mwingine yuko hapa anaitwa Michael, alikuwa akitusaidia Muhimbili. Wote tunawashukuru sana, na kwa namna pekee mama ambaye amekuwa akichukua muda mwingi wa kwenda Muhimbili wa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Mungu akubariki mama, na Mungu akutie moyo, na Mungu aweze kukupigania kwa sababu kazi yako uliyoifanya Mungu ameibariki. Na kwa namna pekee kwa upande wa familia, wadogo zangu wote ambao walitoa fedha na michango mbalimbali, tunawashukuru kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Joyce alikuwa anaendelea kupigania maisha yake. Asanteni kwa wote ambao mmetoka mbali, wengine wametoka Singida, wengine wametoka Bariadi, wengine wametoka Kahama, wengine wametoka Dodoma, wengine wametoka Arusha, wametoka Moshi. Wote mmekuja kwa ajili ya kumsindikiza mdogo wetu Joy au mtoto wenu, wote waliotoka Morogoro, wote wote kwa ujumla wanafamilia, asanteni sana. Kama alivyosema mchungaji, lazima ifike mahali tukubali ambacho Mungu amekitenda na tumshukuru, kwa sababu yeye anaona mbele yetu zaidi, anaujua mwisho wetu mwanzo. Kwa hiyo tumshukuru. Na matangazo machache tu ambayo nitayafanya, baada ya kuona mwili tutaelekea makaburi ya Kinondoni kwa ajili ya maziko. Wale ambao tumetoka kule Marobo, Samahani, bila kusahau kanisa la Marobo SJ, samahani, mmekuwa na sisi kutusaidia tangu siku ya kwanza, mmeleta PA system, mmeleta vyombo. Mungu awabariki sana. Wale ambao tulitoka kule Marobo kwa ile gari ambayo ilikuwa imewapakia majirani na marafiki wa karibu wa mama pale Goba, basi tutatumia gari ile ile kwenda makaburini, na baada hapo gari hiyo hiyo itaturudisha kule Marobo. Lakini wanafamilia vile vile ambavyo tulikuja, tutaendelea kuwa katika usafiri ule ule. Mwisho kabisa, Mwalimu Kazagata, mchungaji, asanteni sana. Tangu mara ya kwanza nakupigia alfajiri saa 10 ulinipokea vizuri, nikakueleza na umeendelea kutuombea. Na wanafunzi wa kidato cha tatu, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, na tutaendelea kuwasiliana. Mwalimu, tunafikiria labda siku moja tutapita pale Kitungwa kufanya tu ibada ya shukurani kwa niaba ya wale ambao walikosa nafasi ya kuja, lakini tunashukuru sana kwa moyo ambao mmeuonyesha. Asante hata kwa muda ambao kuna wakati alikuwa anakosa miezi miwili ya masomo, lakini mlijitahidi kufidia. Mungu awabariki sana, Bwana awe nanyi.
Asante sana Obedi. Basi naona mwili uko tayari. Kwa hiyo utaratibu wetu utakuwa kama ifuatavyo. Waliohudumu pamoja na wazee wa kanisa watapita kwanza, alafu baada ya hapo tutaruhusu wale walioko nyuma katika pande hizi wapite, na baada ya hao wote kuisha, wanafunzi watafuatia, na mwisho itakuwa ni familia. Ningeomba wakati tunaangalia mwili tuweze kupata nyimbo. Ningependa sana kama The Voice mngekuwa na nguvu ya kuimba ule wimbo mlioimba hapa. Kule nyuma tuendelee. Asante sana tuna Angel Magoti, Angel karibu fuateni. Jamani, tuendelee, tupite kwa haraka ili tupelekane na muda.
Pana mahali pazuri, pana mahali pazuri Mchana hauishi mji mzuri, mji hautapita na hapana giza, machozi
Bwana Yesu asifiwe. Asante mzee wa kanisa kwa kutupatia ombi. Tunapoelekea katika huduma ya hapa makaburini kwenda kumuhifadhi mtoto wetu, dogo wetu, muumini mwenzetu aliyemaliza mwendo. Neno la Bwana linasema katika Yohana 11 fungu la 25, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Siogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai tena milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na funguo za kuzimu. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ni heri wafu wafao katika Bwana. Yaani Joyce mbinguni wanasema ni heri kuliko Joyce angekufa akiwa katika ulevi, katika ujambazi, katika michepuko wa sherati. Maandiko yanasema heri, maana yake amebarikiwa afae katika Bwana. Tunapokwenda kuingiza mwili katika kaburi hili, ni mahali tu pa kukaa kitambo, kwa maana Bwana anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za wao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tuliosalia hata wakati wa kufa kwake, hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Ni Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 fungu la 13 mpaka la 18. Niwaombe tuweze kuingiza mwili wa binti yetu Joyce kwa ajili ya kumuhifadhi.
Ulisema utakuwa nami, utashiriki matatizo yangu.
Sasa tunaita Bwana tusikie, tuna huzuni, simanzi mioyoni.
Majonzi yametawala, furaha haipo tena.
Maumivu makali, machozi yatulenga, giza nene njiani, hakuna tumaini.
Bwana Yesu na utufariji katika shida na huzuni zetu.
Katika wingi wa huzuni zetu, faraja yetu inatoka kwako. Katika wingi wa vilio vyetu, faraja yetu inatoka kwako.
Mungu wetu, wewe utupae upendo, wewe ndiye utupae zawadi ya watoto, pia waruhusu kifo kitupate, kwa kuwa utatufufua.
Kwa sababu imempendeza Mwenyezi Mungu katika upendo wake na hekima yake kumruhusu dada yetu mpendwa Joyce alale katika Kristo, nasi kwa moyo wa huruma twaweka mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, katika tumaini la hakika lisilo na shaka, katika ufufuo wa uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye wakati wa ufufuo wake wa utukufu ataubadilisha mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Tupate kuomba. Lete ombi.
Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu wa rehema, asante tena kwa kutufikisha katika kipindi hiki. Mwili wa marehemu tumeweka kaburini. Muda si mrefu shughuli zingine zote zitakamilika hapa za kumlaza hapa katika nyumba yake ya milele akisubiri parapanda ile ya mwisho. Baba, sisi ambao tuko hai, hebu tufundishe kuhesabu siku zetu, tufundishe tena kuangalia mienendo yetu,
Amen.
tukanyooshe maisha yetu, ili na sisi wakati wetu ukifika ufike tukiwa katika upande wako.
Amen.
Lakini tunaomba kwa njia pekee sana katika ile parapanda ya mwisho, siku utakaporudi mara ya pili, utakapopiga parapanda na wafu waliokufa katika Bwana wakiamka kwa ajili ya kukulaki mawinguni, kila mmoja wetu aliyeko hapa akawe kati ya ile kundi la ambao atakulaki mawinguni.
Amen.
Hebu neema yako ikatande hapa na kaendelee kutoa faraja ya kweli kwa familia ya marehemu, kwa ndugu, jamaa, marafiki, hata kwa wanafunzi wa shule ya Kitungwa. Hili ni pigo kubwa. Binti alikuwa bado kijana sana, wenzake watarudi shuleni kwa majonzi makubwa. Kawapatie faraja ya kweli. Kwa mwalimu wa chuo wa shule pamoja na walimu wengine wapatie faraja ya kweli. Hebu neema yako sasa ikatawale na mibaraka yako ikawe juu yetu sasa na hata milele, kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen.
Amen. Tuombe kwa sababu ya mazingira, ndugu tu wachache waje upande wa huku, kwa sababu hapa sio njia salama washiriki kuweza kumuhifadhi, kumzika ndugu yetu. Pate tu wachache.
Ishi maisha matakatifu, umpendeze Mungu siku zote. Tunaamini kwamba Bwana akirudi tutaungana nao tena, tutaishi nao milele. Tunaamini kwamba Bwana Ulisema utakuwa nami, utashiriki matatizo yangu.
Sasa tunaita Bwana tusikie, tuna huzuni, simanzi mioyoni.
Majonzi yametawala, furaha haipo tena.
Maumivu makali, machozi yatulenga, giza nene njiani, hakuna tumaini.
Bwana Yesu na utufariji katika shida na huzuni zetu.
Katika wingi wa huzuni zetu, faraja yetu inatoka kwako. Katika wingi wa vilio vyetu, faraja yetu inatoka kwako.
Mungu wetu, wewe utupae upendo, wewe ndiye utupae zawadi ya watoto. Pia waruhusu kifo kitupate, kwa kuwa utatufufua.
Maisha yetu mafupi, usingoje kesho, lakini Yesu asema ya kesho huyajui. Ishi maisha matakatifu, umpendeze Mungu siku zote.
Tunaamini kwamba Bwana akirudi tutaungana nao tena, tutaishi nao milele.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Ufunuo 21 fungu la 3 na la 4. Bwana atufariji. Tumemlaza hapa, kuna tumaini la ufufuo, ataishi tena.
Amen.
Wote tunaona hapa waliolala katika Kristo wataishi tena. Karibu mzee.
Asante sana. Tunashukuru sana mchungaji kwa kutuongoza vizuri.